Mimi, the concession I'm going to make ni kwamba kila mwananchi wa Kenya, irrespective of how they voted, the government of Kenya is going to serve them. But the government of Kenya is not going to be blackmailed to serve the interests of a few people, their families, and their businesses. That will not happen. We are going to serve the people of Kenya. Hatuwezi kukubali ati nyinyi watu kidogo mnapanga maandamano hapo, mnaitwa nusu mkate, sijui nini, pesa, what. Hiyo msahau kabisa na msahau hiyo, haiwezekani. Na mtafute mtu mwingine ya kutisha. Tafuteni mwingine, sio mimi. I will not agree. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kenya mchana. Nyinyi mlikuwa na system, mlikuwa na deep state, mlikuwa na serikali, tukawashinda. So please, pangeni kazi ingine. Hata upinzani ni kazi, endelea na hiyo, mtukosoe, muongee ile ingine, hiyo ni juu yenu. Lakini hatuwezi kukubali muharibu uchumi wa Kenya, hatuwezi kukubali muharibu biashara ya Wakenya, na hamuwezi kujipanga na mambo yenu ya ubinafsi ati ndio mupate kwa kutupangia mambo ya maandamano. That will not happen. You're wasting your time. Tunaelewana jameni? Mnataka hii watu ati watuletee maandamano ati sijui ndio wafanye nini? Ah, bana. Kwanza nyinyi mnatuharibia wakati. Mlikuwa na serikali, mkaharibu serikali, bei ya unga ikapanda. Sasa hii mnaongea bei ya unga imepanda, na nyinyi you are the cause. Saa hizi tumetoa at least 230, imefika hapo karibu 180. In another 6 months itakuwa imefika 120. So nyamazeni, tuwafundishe vile ya kuendesha maneno ya Kenya. Mnatuambia ya kwamba ati mambo haikupangwa. Kwani wale watu walikuwa Yala River, miili ya watu imejaa huko, walijipeleka kwa Yala River? Si kuna watu walipanga? Hawa hawa ambao wanatuletea story. So please, mambo ya impunity ambayo mumezoea, we are going to bring impunity to a stop in Kenya. As my good deputy has told you, you can fool some people sometime, but you cannot fool all the people all the time. We will not allow you, and you will not succeed. Tunaelewana jameni? Watupatie nafasi tupange mambo ya kuzalisha chakula. Tayari tumepanga mambo ya mbolea, tuhakikisha kwamba wakulima wetu wanazalisha chakula.